Mtazamaji wa Kipepeo Digital, kwa mara nyingine tena karibu sana. Jina langu naitwa Elijah Felix Biyeza, niko hapa katika kanisa la Grace Tabernacle ambako napatikana Mbezi Beach, ambako kuna mkutano ambao unaendelea, na leo ni siku ya Alhamisi. Mkutano huu unaendelea mpaka Jumapili. Wengi wameweza kuzungumza, lakini mchungaji mwenyeji tumsikilize alichokizungumza. Lakini yote kwa yote ni kualika watu waweze kufika mahali hapa kwa ajili ya kuja kujumuika na kupata neno la Mungu. Lakini isitoshe kuna na wageni kutoka nje nao wameweza kufika, nao tuwasikilize walichokizungumza.
Shalom shalom, naitwa Pastor Lilian Abdul Malik, ni mchungaji kiongozi wa Grace Tabernacle Church Tanzania. Katika hizi siku 4 zilizobaki za waache watu wangu waende, tunamuona Mungu akifanya mambo makubwa kwa ajili ya watu wake. Kama Biblia inavyotuambia kwamba Musa alitumwa na Mungu kwenda kwa Farao kumwambia waache watu wangu waende ili wakanitolee dhabihu. Lakini sasa dhabihu iliyopo ni wewe kuwekwa huru. Tunakukaribisha sana Grace Tabernacle Church Mbezi Beach kwa Zena. Ukitoka Kawe unapanda bajaji au unakuja straight na gari yako mpaka utakapoona mtaa wa Rungwe. Tuko hapa kuanzia jana Jumatano hadi Ijumaa, tunakutana saa 11 jioni. Jumamosi tunaanza saa 9 na Jumapili tutaanza saa 3 asubuhi. Karibu ili uweze kuwa sehemu ya mabadiliko haya ambayo Roho wa Mungu anafanya katika mwili wa Kristo.
My name is Bishop Ishaya Abdul Malik, and I am the host of this conference, Let My People Go, and the presiding bishop of Grace Tabernacle Church, Tanzania. It is this conference, Let My People Go, is for everyone, is not for everyone. Why do I say so? Everyone that come will definitely be blessed. Why did I say it's not for everyone? It is specifically for people that have been oppressed of the devil that need to be liberated. You feel you are stuck somewhere. You feel something is holding you back. You think something is stopping you, stopping your progress in life. It is time to liberate you and give you wings to fly. So this conference, it's all about you coming to be delivered from every bondage of the devil, be it spiritual, materially, financially, maritally, in whatever situation you are stagnated, you are held back, you are prevented to make progress. This conference is all about setting you free and moving you forward. It is time to stop that person that is stopping you. It is time to stop that thing that is stopping you. It is time to stop the stopper. Whatever is a stopper in your life, God has designed this time to stop that stopper. All you need to do is come and you will see what God will do in your life.
The Lord, O my soul, and all that is within me, bless his holy name. My name is Apostle Dr. Joshua D. Banks, all the way from Alabama, USA. It is a joy and pleasure to be here in the country of Tanzania with my good friend Bishop Abdul Malik and the Grace Tabernacle Family Church. We are here to bring deliverance, grace, and mercy and freedom to the people of God. We pray that you can come and be a part of these 4 explosive days. This is your moment of elevation, your moment of deliverance, your moment of transformation. If you come to these programs, God will indeed meet you here. And this will be your season of elevation where God will bring you out of bondage and
Praise the Lord. I am Chief Apostle Dr. Carolyn Banks of the Abundant Life Church of Deliverance from Atmore, Alabama. We came to this conference looking for a great move of God, and the Lord has sent us over 11,000 miles because he has a blessing for his people. And if you were to come to the house of God, you will never, ever be the same.
God has a blessing just in store for you. So whatever you've been going through, whatever you've been praying for, then you need to get here because this is the place to be. We want to say we thank God for Bishop Malik and to his beautiful wife and the ministry for allowing us to come. And God didn't let us come this far for you not to receive your blessing. So meet us here on these 4 nights. You will never be the same. God bless you. We love you, and we're looking to see you come through the door.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom. Kwa majina yangu ninaitwa Pastor Lucy Bahati Samueli, ni mchungaji msaidizi wa mahali hapa wa Grace Tabernacle Mbezi Beach, Dar es Salaam kwa Rungwe, na tupo kwenye semina ambayo inaitwa Let My People Go, achilia watu wangu waende, ikiwa ina theme inayosema kumzuia anayekuzuia. Na leo ni siku yetu ya pili, jana ilikuwa ni siku yetu ya kwanza na ilikuwa ni baraka sana, lakini leo ni siku ya pili na tutakuwepo hapa kwa muda wa siku 5, maana yake mpaka na kesho pia, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Na tunamshukuru Mungu kwa sababu ameweza kutusaidia kuandaa kongamano kubwa namna hii.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Apostle Farida Sekimonyo, ni mmoja wa watakaohudumia katika kongamano hili la mkutano wa Injili ambao umeanza jana na leo ni siku yetu ya pili. Tunapenda kuwakaribisha sana kwenye kongamano hili. Litakuwa ni kongamano la siku 5, linaisha siku ya Jumapili tarehe 19. Kwa hiyo wale ambao hawajaanza kuja tunawalika sana mkaribie kwenye mkutano huu. Leo ni siku ya pili, kesho ni siku yetu ya tatu, Jumamosi ni siku yetu ya nne na Jumapili tutamaliza hapa ikiwa ni siku ya tano. Kwa wale ambao hawajafika hata siku moja tunawakaribisha mje. Kongamano hili ni kongamano lenye nguvu na la kitofauti sana. Kama tunavyoona tuna watumishi wa Mungu kutoka Marekani wamekuja kwa ajili yetu kutuhudumia. Usipange kukosa.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Majina yangu naitwa Pastor Veronica Kimondo, na nichukue nafasi hii kwanza kuwakaribisha watu wote ambao wanafuatilia video hii. Niwaeleze tu kwamba habari njema ambayo inaendelea kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mahali hapa Grace Tabernacle tupo kwa ajili ya kazi ya Injili, na watumishi wa Mungu wapakwa mafuta wa Bwana wako hapa ambao wamebobea utukufu wa Mungu huko mahali hapa. Karibuni sana, uponyaji unafanyika, lakini pia Mungu anaonekana katika udhihirisho wa namna ya kipekee sana. Tumeona tangu jana tulipoanza mkutano huu, watu wamefunguliwa, watu wameponywa magonjwa, watu walikuwa na vifungo wameachiliwa huru. Kwa hiyo ninawakaribisha sana siku ya leo, siku yetu ya pili ya kongamano na mkutano mkubwa. Mungu anakwenda kufanya vitu ambavyo wanadamu walikuwa wamejikatia tamaa, vile ambavyo vimeshindikana kwa maisha ya mwanadamu, akili za mwanadamu, Mungu anaweza na anatenda kwa ukubwa katika kanisa la Grace Tabernacle mahali hapa.
Okay. Kwa yule mtu ambaye amekata tamaa labda na hali ya kimaisha au ana misukosuko mbalimbali ya ndoa, akifika hapa kweli atatoka moyo wake umekunjuka?
Kwanza kitendo cha kufika tu maeneo ya hapa kanisani, kwa sababu kongamano limekwisha kuandaliwa kiroho kwa maombi na watumishi wa Mungu ambao wametoka nchi za nje na walioko hapa Tanzania wamejiandaa kabla ya siku husika ya kongamano. Unapofika tu mahali hapa, kuna vitu ambavyo vinaachia. Tumeona watu wanakuja, yule ambaye anakuja ana huzuni atarajie kuondoka na furaha, atarajie kuondoka na muujiza, kwa sababu mahali hapa pana utukufu ambao sio wa kawaida.
Neno lipi kwa watu wote au kwa kina mama, neno lipi la kuzingatia?
Upande wa wanawake niwatie moyo tu kwamba Mungu yupo kwa ajili ya kufanya kazi yake. Mtu yeyote anayesikia tangazo hili asikate tamaa, afike mahali hapa. Wanawake ndio majira yetu ya kuomboleza, kumtafuta Mungu katika viwango vinavyotakiwa. Wanawake waombolezao, njooni tuomboleze pamoja, tuombe na kumwabudu Mungu katika kongamano zuri la baraka na mkutano ambao umeandaliwa kwa namna ya viwango vikubwa kabisa kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Veronica Matthew Haimili. Namshukuru Mungu, mimi ni mshiriki wa mahali hapa na nimeweza kushuhudia kongamano ambalo linaendelea mahali hapa.
Tumeweza kumuona Mungu kwa kiwango kikubwa sana. Tumepokea vifungo vimefunguliwa. Mahali hapa kuna utukufu, Mungu ametutendea yaliyo mengi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Mahali hapa ukija na shida zako utamuona Mungu na utafunguliwa vifungo ulivyofungwa. Mungu atakuonekania, kwa maana tangu jana tumekuwa mahali hapa, hata leo tuko mahali hapa, utukufu wa Mungu umeonekana. Jitahidi uweze kufika mahali hapa ili tuweze kushiriki pamoja katika ibada hii. Mimi ni mshiriki ambaye nimesimama katika kipindi ambacho nimesimama jana na leo, nimeona mengi ambayo Mungu ameyatenda. Naamini hata wewe Mungu atakutendea kama ambavyo ametutendea sisi. Amina.